Li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Tulikuwa tunataja ahkamu alislam, hukumu za Kiislamu, yani mambo ambayo Muislamu anayafanya lazima yatakuwa yanapita ndani mwa sheria hizi tano, ima litakuwa la faradhi au la sunna au li haramu au ni halali au ni makruh. Tukaeleza faradhi ni nini na vigawanyo vyake, sunna ni nini na vigawanyo vyake. Alyawm nati ila hukmu thalith, tunakuja katika hukmu ya tatu, alharamu maanahu wa hukmuhu wa aqsamuhu, maana yake na hukmu yake na vigawanyo vyake. Alharam, haramu, ma amara shar'u, ni lile jambo ambalo sheria imeamrisha. Kusikia shar'u Uislamu, ma amara lililoamrishwa asharu na sheria, ni jambo ambalo sheria imeamrisha bitarkihi, kuliacha, tarkan laziman, kuacha kwa lazima, tarkan laziman, kuacha kwa lazima. Kwa unaposikia jambo ni haramu, bimaana ni jambo ambalo sheria imeamrisha liachwe, tena mwacho wa lazima, sio khiari. Ma amara shar'u ni jambo ambalo sheria imeamrisha bitarkihi, hiyo hii inarudi kwa haramu, kuliacha hilo jambo, tarkan laziman, kuacha kwa lazima. Hukmuhu, hukmu ya kutekeleza haramu au kutotekeleza, hukumu yake ni nini? Ujubu ijtinabuhu, ni lazima, yani ni wajib, ni lazima kujiepusha nalo. Waluqubatu, na kuna adhabu ala fi'lihi, kwa atakaye lifanya. Kwa hivyo atakaye ni lazima kuliacha, yani haramu ni lazima kuliacha, na ukilifanya basi kuna ukuba, kuna punishment yake, adhabu. Wa uqubatuhu, wa uqubatu ala fi'lihi, na adhabu juu ya kulifanya. Hukumu ya haramu ni lazima kuliacha, na atakayetekeleza haramu basi atapata adhabu, yanalu iqaba, atapata adhabu yani. Aqsamu lharamu, vigawanyo vya haramu. Hii haramu lazima igawanyike vigawanyo viwili. Alharamu qismani, haramu ni vigawanyo viwili. Ili kuweza kujua, wajua lazima kigawanyo hichi kiwepo mara mbili, kwa sababu leo kuna mikokaa, kuna vitu fulani ambavyo havikuwepo katika zama za Mtume. Kwa hiyo unapomwambia mtu mgokaa ni haramu, miraa ni haramu, sigara ni haramu, umepata ushahidi kutoka wapi? Kwani Qur'ani ndio inasema, ni hadithi. Kwa hiyo mvuta sigara atakwambia hakuna hadithi inayokataza kitu. Mpaka kiwe ni haramu, lazima pawepo na dalili ya uthibitisho wa jambo hilo. Unaweza mtu akusimamishe, hebu nipatie dalili kuonesha mgokaa ni haramu. Qur'ani nzima hutopata, wala hadithi, wala hizo sigara hakuna. Kwa hiyo mvuta sigara si atakwambia mimi navuta moshi tu kisha nautoa. Kwa hiyo uharamu uko wapi hapo? Ushaona sasa. Ili kuweza kujibu lazima uwe Umejua uharamu ule unatokamana na nini. Lazima uwe na vigezo vya kuegemezea ya kwamba kwa sababu hivi na hivi na hivi, lakini kusema kutoa aya na hadithi itakuwa hakuna. Sasa kutokamana na hivi vigawanyo vya haramu, ndipo utaweza kujua hichi uharamu wake umetokamana kwa sababu ya hivi, kwa sababu kitu kinaweza kuwa ni halali, hata mayai ni halali, lakini endapo itakuwa mtu akila yale mayai yanamletea madhara, ana allergy, sasa ndio anajikuna, yani anapatwa na anafura na yanamdhuru, basi yale mayai kwake inakuwa ni haramu. Kwani mayai ni haramu? Si haramu, lakini kwa sababu ya madhara. Na dini imekataza kila kinachodhuru mtu asikikaribie. Wala tulqu biaidikum ila tahluka, usijipeleke katika maangamivu. Umeambiwa na daktari ukila hii ni kweli ni halali, lakini ukila utaangamia, itakudhuru. Basi Mungu amekataza, Allah amekataza kutumia kila kinachodhuru. Haramu. Sasa haramu inagawanyika vigawanyo viwili, haramu lidhatihi. Ukisikia haramu lidhatihi, maana yake huwa makana asluhu haramu, ni kile ambacho asili yake ni haramu, yani chenyewe haswa ni haramu. Dhat, unaposikia neno dhat, dhati yani dhati yake, yani jitu bidhatihi, nimekuja mimi mwenyewe. Dhati yani kitu chenyewe asili yake ni haramu kabisa tangia chimbuko lake. Kwa hiyo kuna haramu lidhatihi, haramu ya dhati yake ambayo huwa makana asluhu haramu, ni kile ambacho asili yake ni haramu, asili yake kabisa ni haramu. Mithlu, mfano wake, aklu lahma alkhinzir, kula nyama ya nguruwe. Kwa hiyo nguruwe asili yake ni haramu, asili yake kabisa. Alkhamru, pombe ni haramu, asili hiyo yenyewe ni haramu kabisa, haina mjadala, yaani haramu ya moja kwa moja tunaweza kusema hiyo haramu lidhati ni haramu ya moja kwa moja, hiyo haina munakasha, haina pingamizi yoyote, chenyewe kitu chenyewe ni haramu asli. Alkhamru, pombe. Arriba, riba haramu. Kwa hiyo ni haramu lidhatihi, haramu ya dhati yake yenyewe ni haramu. Adhulmu, kudhulumu ni haramu. Asariqatu, kuiba ni haramu. Wa nahwuhu, na mfano wake. Wa nahwuhu, na mfano wake. Hiyo nuni na fatha. Wa nahwuhu, na mfano wake, mfano wa hizo, yana mengineyo kama hayo. Hiyo ndio inaitwa haramu lidhati, yaani asili ya kitu chenyewe ni haramu, ambacho hicho hakihitaji mjadala. Lakini kuna haramu ya pili.
Kabla araba, is it ariba or araba?
Naam, arriba. Ukiona shada chini yake ina kasra, jua ni kasra, huwa hawaweki kule chini ya ra.
Yeah. Okay.
Huo ndio mfumo wanatumia. Mahala popote ukiona shada, sasa inapotaka kuandikwa kasra, badala ya kuwekwa chini, huwa inawekwa pale chini ya shada kuonesha ni riba. Ingekuwa hiyo fatha, hiyo kasra ingewekwa juu ya shada, ndio tumesema raba. Lakini maadamu iko chini ya shada, hiyo kijishada kidogo chini yake ni ishara ya kasra hiyo. Kwa hiyo kasra ya shada huwa inawekwa chini ya shada, haiwekwi pale chini ya ra.
Arriba. Naam. Kwa hivyo hiyo ni haramu ya moja kwa moja, yani dhati yake yenyewe, asili yake ni haramu. Lakini sasa kuna haramu ya pili ambayo ndio inaingia hivyo vitu vingine. Haramu li ghairihi, haramu kwa sababu ya kitu chengine. Mfano haya asema maana yake, ukisikia haramu li ghairihi huwa ma kana asluhu halalan, ni kile ambacho asili yake ni halali. Unaona ile ya kwanza asili yake ni haramu, lakini hii ya pili asili yake ni halali. Fayasiru haraman, mara inakuwa ni haramu lisababi, kwa sababu wujudu shay'in akhar, kwa uwepo wa kitu chengine. Yani maadamu pana hicho kitu chengine ndicho kimesababisha imekuwa ni haramu. Kwa hiyo sio ile haramu ya moja kwa moja, ni haramu kwa sababu ya kitu chengine. Hicho kitu chengine ndio kimesababishia hii ikawa haramu, lakini asili yake ilikuwa ni halali. Mifano itakuja mbele. Kwa hiyo haramu li ghairihi, haramu ya kwa sababu ya kitu chengine, huwa ma kana asluhu halalan, ni kile ambacho asili yake ni halali, kitu hicho chenyewe kabisa ni halali, lakini baadaye unakuja unaambiwa ni haramu kwa sababu ya kitu chengine kilichopo hapo. Mfano wake mithlu bai'ul khinziri, kuuza nguruwe. Sasa hapo pana kuuza na alafu pana nguruwe. Bai'ul khinziri, kuuza nguruwe. Kwa hivyo yanaitwa mauzo ya nguruwe. Sasa hii biashara ya nguruwe ni halali au ni haramu? Tunasema ni haramu li ghairihi, ni haramu biashara hiyo kwa sababu, ndio maana hapo asema fa aslu al-bay'u mubahu, asli ya kuuza ni halali, yani biashara ni halali. Wal khinziru haramu, lakini nguruwe ni haramu. Fayasiru hadha al-bay'u, basi hiyo biashara inakuwa haraman, ni haramu lisababi al-khinziri, kwa sababu ya nguruwe. Nguruwe akiondoka, basi biashara ni halali. Kwa hiyo kufanya biashara ni halali, lakini itakapokuwa ni ya nguruwe, basi hiyo biashara inakuwa ni haramu. Kwa nini haramu? Kwa sababu ya uwepo wa nguruwe. Kwa hiyo nguruwe akiondoka, kama si nguruwe ni biashara nyingine, kwa hivyo inakuwa ni halali. Kwa hiyo kuna haramu nyingine ambayo si ya moja kwa moja. Unaona kama sasa mgokaa unaingia hapa, kula majani kama mboga ni halali, lakini kama itakuwa kama itathibitishwa na madaktari ya kwamba mgokaa una madhara, oh, kumbe una madhara, basi ni haramu. Kwa nini ni haramu? Kwa sababu ya yale madhara. Kama hakuna madhara, basi itakuwa ni halali, lakini mgokaa umekuwa ni haramu kwa sababu ya madhara. Kwa hiyo ni haramu li ghairihi, ni haramu kwa sababu ya kitu chengine cha uwepo wa madhara. Lakini kama madaktari watathibitisha haina madhara yote, haiharibu meno, iko sawa kabisa, hakuna madhara yote, basi inakuwa ni halali. Lakini wakithibitisha mgokaa unaharibu meno, unaleta madhara, sijui inafanya mambo mengi tu, basi kwa sababu tu ya hayo madhara, basi inakuwa ni haramu. Je, kuvuta sigara ni halali au ni haramu? Tutaangalia, je, ina madhara? Madaktari wanasema ina madhara, basi inakuwa ni haramu. Kila kinachodhuru, kwa yale madhara kama yataondoka, hakuna madhara yoyote, basi itakuwa kuvuta sigara kule ni halali. Kwa hiyo hata kama mtu akinywa uji analewa, basi Ule uji kwake itakuwa ni haramu. Kwani uji ni haramu? Si haramu, lakini kwa sababu ya uwepo wa madhara unakudhuru wewe, unakufanya unakuwa unalewa, sijui, basi inakuwa ni haramu. Kwa hiyo maana unaambiwa si haramu ya moja kwa moja, yaani dhati yake ya kwamba ule uji asili yake ni haramu, ni kwa sababu ya upatikanaji wa yale madhara. Lakini yale madhara yakiondoka, ikawa daktari akwambia wewe una alsa na ukila maharagwe fulani basi utajidhuru, basi maharagwe yale kwako inakuwa ni haramu. Kwani maharagwe ni haramu? Ni haramu lighairi, ni haramu kwa sababu ya uwepo wa vile vidonda. Lakini kama itakuwa hakuna vidonda, vitaondoka, basi inarudi katika asili yake. Sababu ndio maana ukaambiwa ni kile kitu ambacho asili yake ni halali, yale maharagwe ni halali kabisa, lakini mbona imekuwa haramu? Lighairihi, kwa sababu ya uwepo wa madhara yale. Yakiondoka yale madhara, basi inakuwa maharagwe kwangu ni halali. Tafahamiana?
Naam.
Lazima haramu igawanyike hivyo. Ndio maana wasema mtu asome aweze kujua, sio kila haramu. Kuna haramu nyingine asili yake ni halali, lakini kwa sababu ya uwepo wa kitu basi inakuwa ni haramu.
Kama
Naam.
sasa nategemea kama kuna maharagwe mengine kama pesa chukuliwe maharagwe yamekuja, maharagwe ni ya kuliwa na binadamu, lakini bahati mbaya patikana.
Haujui sasa, hapo itakuwa ni kitu haujui, lakini kama daktari amekwambia usitumie kitu fulani kitakudhuru, na ukiangalia kile kitu asili yake ni halali, sasa kinakuwa kwako ni haramu. Ni haramu tena, haramu sio haramu lidhati, sio eti chenyewe ni haramu. Uharamu wake unakuja ni kwa sababu ya yale madhara tu. Yale madhara yakiondoka, inarudi katika asili yake na kwa kwako ni. Lakini kama nguruwe ni haramu lidhati, nguruwe dhati yake ni haramu, haibadiliki eti kwa sababu ya yote moja kwa moja ni haramu. Riba haibadiliki eti kuna ikiondoka basi itakuwa ile riba itakuwa ni dhati yake ni haramu. Lakini kama hivyo vitu maharagwe asili yake ni halali, lakini mbona inabadilika inakuwa haramu? Kwa sababu ya yale madhara. Kwa hiyo hii ndio inaitwa haramu lighairihi, haramu ya kitu chingine inayosababishwa na kitu chengine. Umetoa mfano huo. Mfano mwingine na
Ustadh, ni sawa kumwita mtoto mwana haramu? Haramu mtoto wako eh.
mwana haramu katika kumpatia jina hilo itakuwa makosa
Ani vile tu vile
yaani, lakini kama ni njia ya kueleza, lakini kwa mwana haramu ndio sio wala tanabazu bil alqab. Hata kipofu hapendi, kipofu kipofu, si ndio?
Yaani ustadi kama kule kama kumtukana pengine
Lakini hapendi kuitwa,
kwenda huko mwana haramu.
mwana haramu.
yaani si mwana haramu, lakini unamtukana kwa makosa makubwa hayo.
Eh.
Kwanza hapo anapata dhambi mara mbili, kwa sababu umemsingizia huenda si mwana haramu, pili umemtukana mwishoni, ni makosa. Au kumuita tu mtu huyu mwana haramu, mwana haramu ndio makosa, kwa sababu hata mtu kweli kama unajua kweli ni mwana haramu, lakini haifai kumuita, kwa sababu hata kiwete yeye ni kiwete, lakini hapendi kuitwa kiwete njoo, kiziwi njoo, hapendi, haitwi kwa jina lake. Lakini kama katika njia ya kueleza, yani kufafanua, kuna watoto ambao wako nje ya ndoa wanaitwa wanaharamu, kwa sababu katika lugha ya Kiarabu huitwa auladu zina, waladu zina, mtoto wa zina, lakini hapewi jina kwamba atakuwa anaitwa hivyo. Kwa hiyo kumtukana mtu hiyo ni kosa kubwa na ni haramu kabisa. Kwa hivyo kufanya biashara ni halali, lakini biashara inakuwa ni haramu endapo itakuwa ni nguruwe. Kwa hiyo kama sio ya nguruwe, basi biashara inakuwa ni halali. Mfano mwingine wa mushahadatu tilfazu, na kushuhudia, yani kuangalia TV ni mubah, ni halali, si ndio? Kuangalia taarifa uko pale, uangalia TV, uangalia Sababu asili yake ni halali. Wayasiru haraman, lakini inaweza ikawa ni haramu idha kana, itakapokuwa ma yushahadu fihi, yanayoshuhudiwa hapo, muharramati, ni mambo ya haramu. Labda mtu anaangalia picha ambazo hazifai, anaangalia vitu ambavyo havifai, kwa hivyo anaambiwa bana, kuangalia TV ni haramu. Ni haramu kwa nini? Kwa sababu ya hivyo vitu unavyoviangalia. Kama vitaondoshwa basi inakuwa, kwa hiyo ukibadilisha channel ukaenda inakuwa halali, ukirudisha pale katika sehemu ambazo hazifai inakuwa haramu. Kwa hiyo uharamu wake unakuja kwa uwepo wa kitu fulani. Kama hicho kitu fulani hakipo, basi kinakuwa ni halali. Kwa hiyo kuangalia TV ni halali, lakini huenda ikawa ni haramu ikiwa mfano wewe umekaa angalia, ni wakati wa swala umefika, waswaliwa kule, wewe ukawa angalia TV, hata kama unavyoviangalia ni vya halali, ni taarifa ya habari nini, lakini swala imefika, wewe ukaa. Kwa hiyo kipindi kile cha swala ile TV inabadilika, inakuwa ni haramu. Yaani wewe uko katika ni haramu. Swala ikiisha inarudi ile TV inakuwa halali, kwa sababu kipindi cha swala kimeisha. Kwa nini imekuwa haramu? Kwa sababu unaangalia na ni wakati wa swala, unawajibika kwenda kuswali, haswa ikiwa umekuja yahitajika ukaswali swalatu jamaa. Sasa kuangalia TV ni mubah, ni halali, lakini huwa ni haramu ikiwa ma yushahadu fihi, vinavyoshuhudiwa humo, muharramati, ni vya haramu. Kama hizi simu pia, mfano simu inaweza kuwa ni haramu li ghairi. Simu asili yake ni halali, itakuwa ni haramu kutokana na vile utakavyotumia. Simu bana ni haramu hapo. Kwa nini? Kwa sababu unaangalia vitu ambavyo havifai, basi hapo inakuwa ni haramu. Kwa hiyo ni haramu li ghairihi, ni haramu kwa sababu ya kitu kingine. Walubu lkura, na kucheza mpira mubahu, ni halali, lakini wayasiru haraman, na inaweza ikawa ni haramu idha kana laibu, ikiwa mchezaji yubdi auratahu linnasi, anaonesha watu uchi wake, amevaa kinguo kidogo, kuonesha uchi ni haramu. Uchi wa mwanamume ni kuanzia magoti mpaka kiuno. Sasa yeye labda aonesha mapaja watu na huko acheza mpira, kwa hiyo ule mpira unakuwa ni haramu. Kwa nini? Kwa sababu vile alivyovaa. Kwa hiyo akivaa vizuri mpira unakuwa halali, naam. Kwa hiyo mpira ule unakuwa ni haramu, lakini si moja kwa moja. Ni haramu lighairihi, ni haramu kwa sababu ya kitu fulani, na mifano mingi tu.
Naam.
Kwa hivyo nadhani mtafahamu kitu kinaweza kuwa ni halali. Mfano hizi pesa, pesa ni halali, asli ya pesa ni halali. Aslu huwezi ukasema pesa ni haramu, pesa ni pesa ni halali, lakini inapokuwa pesa zile yule ameziiba zile, anazo hizo pesa ni haramu, ni haramu kwa sababu ameziiba. Lakini kama angelikuwa amepewa ingelikuwa ni halali. Kwa hivyo zinabadilika kutokamana na mazingira. Pesa hii 100 ikiwa mkononi mwangu ni halali, hii ikiwa katika mkono wa mwingine inakuwa ni haramu, ikiwa atakuja alipokonye kwa lazima, kwa dhulma au aibe. Kwa hiyo ile pesa inakuwa ni haramu. Ni haramu kwani pesa ni haramu? Basi watu wasitumie. Si haramu, lakini ni haramu kwa sababu ile njia uliyoitumia kuipatia ndio imesababisha hiyo pesa kuwa haramu. Tumefahamiana? Kwa hivyo zile njia ndizo zinazosababisha kitu kwa kile cha halali kuwa haramu.
Naam.
Kwa hiyo ikiwa mtu atatumia, hii inaingia pia, ikiwa mtu atatumia njia ya haramu kutafuta kitu cha halali, yaani mfano ni pesa kweli ni halali asili yake, lakini akatumia njia ya kuiba, ili apate ile pesa ya halali kwa mtu mwingine. Kwa hivyo anapoichukua, maadamu ile njia ametumia ni haramu, ile inakuwa ni haramu. Ndio maana wanachuoni wa fiqh wana msemo wao unaosema, kuna kaida inasema alghayatu la tubarriru alwasila. Alghayatu la tubarriru alwasila. Alghayatu la tubarriru alwasila. Ghaya ni malengo. Malengo hayahalalishi njia. Wasila ni njia inayofikishia katika malengo. Alghaya, malengo hayakuhalalishi njia. Wewe unapokuwa una malengo labda una malengo ya kujenga msikiti, unataka ujenge almasjid, unataka ujenge, lengo lako. Sasa kuna njia za kupitia ili kufikia kujenga msikiti. Sasa hizo njia zinaitwa wasila. Kwa hiyo ana lengo zuri, lengo lake ni kujenga msikiti. Njia anayotaka kujengea msikiti ni pesa za riba, ndio njia atakayotumia kujengea msikiti. Kwa hiyo lengo zuri, lakini njia ni ya haramu. Kwa hiyo kuna lengo zuri hapa ambayo ndio ghaya, lengo, goal, alhadaf. La tubariru alwasila, haihalalishi njia, haihalalishi njia ya kwamba hiyo maadamu hiyo njia, maadamu lengo lako ni zuri, basi hiyo njia uliyotumia hata kama ni haramu inakubalika, maadamu lengo lako ni zuri. Ndio maana wasema alghayatu la tubariru wasila, malengo hayabadilishi. Bana mimi nataka nichukue riba, lengo langu nataka nijenge madrasa, nataka nisaidie. Sasa hiyo lengo zuri halihalalishi njia za haramu kabisa, hazihalalishi njia za haramu. Kwa hivyo ukiwa na malengo mazuri, lakini mtu ameiba, bana, lengo langu nimeiba, ilikuwa nataka ninunue msahafu ya msikitini, nataka ni Kwa hiyo lengo lako zuri, lakini njia hiyo uliyotumia haihalalishi, haiwezi halalisha lengo lako, kwamba sasa maadamu kumbe nia yako ni nzuri, basi itakuwa ni halali. Alghayatu, lengo, la tubariru wasila, halihalalishi njia. Ni msemo wa kifiqhi wa wanazuoni. Ukiwa na malengo mazuri, wataka kufanya mambo mazuri, lazima pia ile njia uliyoitumia iwe ni nzuri. Kwa hivyo ndio maana siku ya Kiyama Allah hatakuuliza tu ulifanyia nini pesa zako, sijui mali yako ulifanyia nini. Swali litakalokuja kwanza, ulizipataje? Unaona, ulipataje kwanza? Kwa hiyo haitaulizwa ulizifanyia nini kwa ulizifanyia nini itakuja baadaye. Ulizipataje? Yaani yatafuta vile vyanzo vya upatikanaji wa mali yako. Uliipataje? Sawa, ulipata katika njia halali, ukaitumiaje? Kwa maswali yanakuwa mawili, uliipataje na uliitumiaje? Kwa hiyo kuna huyo hapa anaweza akaipata mali ya haramu, lakini eti akaitumia katika njia ya halali. Aliipata katika njia ya haramu, lakini akaitumia katika njia ya halali, akajenga madrasa, akasaidia wajane, akanini, lakini pesa zake zina madrabu. Akajenga msikiti kwa pesa ya sijui kuuza maunga, lakini akajenga msikiti. Kwa hivyo kule kujenga kwake msikiti ndio itakuwa atasalimika na zile njia alizozipitia. Wanazuoni wasema alghayatu la tubarriru wasila.
Alafu ustadhi, kama sasa mtu pengine ametumia hizo pesa za haramu kujenga kama msikiti,
Naam. Naam.
wanaokuja kuswali itakuwa hakuna shida.
Na wale yani wajua, ndio maana nataka kukwambia pesa, mimi mtu akiiba pesa, hii pesa inakuwa ni haramu kwake, ni haramu kwake peke yake, kwa sababu ile asili ya pesa ni halali. Lakini ikiwa mtu akiwa nayo lakini ikawa ameiba, uharamu wake inakuwa ni kwake, kwa huyu aliyeiba, lakini kwa mtu mwingine haiwezi, haiwi ni haramu kabisa. Ndio maana warithi wanaruhusiwa warithi mali ya baba yao ya haramu. Labda baba alitumia mikopo ya riba kujenga manyumba na nini, anapokufa wale warithi wapi, baba hii ilikuwa ya riba, baba alichukua mariba, kwa hiyo si riba. Hata kama alikuwa akiuza pombe akajenga majumba nini kwa pesa ya pombe nini, kwenu inakuwa ni halali, lakini uharamu unakuwa kwa yule asili, yule mwenye aliyechukua. Umefahamiana hapo?
Naam.
Naam.
Kwa hivyo uharamu unakuja kwa yule mtu. Kwa hiyo ikiwa mtu anafanya kazi kwa kampuni fulani, ile kampuni inachukua mkopo ya riba ili kuwalipa wafanyakazi wake. Kwa hiyo wale wafanyakazi wasije waka hatutaki hiyo, msilipe wao wanaochukua kwao ni haramu, lakini wewe unachukua kwa muktadha wa ile kazi yako ya halali. Kwa hiyo wewe uambie pia unakula haramu. Na ndio maana mwenye duka haruhusiwi kuuliza uliza maswali mengi, anapokea kila pesa anaeletewa. Kwa hivyo asije akakuletea mtu pesa ukamtaka nijue hii pesa unatoa wapi. Kama ni ya wizi sitaki, sikuuzii. Wewe chukua, chukua. Uharamu kama ameiba, adhabu itakuwa kwake na madhambi kwake. Kwa hiyo wewe unachukua kwa kumuuzia kile kitu.
Kwa hivyo
Naam.
hata vitu vya kuiba unaweza kuchukua
Kama amekwambia mfano, amekwambia nimeiba. Unaona, wacha kupatie mfano. Mtu anauza kisu. Kuuza kisu ni halali.
sana.
Mtu akaja niuzie kisu, unamuuzia. Wala usimuulize wewe unafanyia nini. Lakini akaja mtu niuzie kisu, ananisumbua sana, nataka nimdunge yule, niuzie. Sasa hapo unaambiwa maadamu ushajua nia yake mbaya, ni makosa kumuuzia kisu, kwa sababu ashakwambia niuzie kisu, naenda kumdunga afe. Kwa hiyo ukimuuzia akaenda kumdunga, utakuwa umeingia katika ile kosa. Au mtu amekuja nipimie sukari kilo 1. Sasa wewe usimuulize naenda fanyia nini, lakini akuja nipimie, naenda kutengeza pombe na nikatengeze ile pombe ya busaa, lazima huwa tuweke ndani sukari. Kwa hivyo hapo inakuwa ni haram, ni makosa, kwa sababu ushajua haswa huyu ana. Au mtu amekuja niuzie dawa ya ile ya kuua panya ile, niuzie dawa ya kuua panya. Sasa wewe usimuulize unafanyia nini, lakini niuzie, nataka nini bana nife. Basi hapo inakuwa ni makosa wewe unapokuwa umejua kabisa. Kwa hiyo mtu ameiba kitu akakwambia haswa, nimekiiba hichi, kwa hiyo wewe unakijua na huku, sasa hapo itakuwa ni makosa.
Ustadhi, kama hawa mateja sio sana vitu vingi wanaiba.
Naam.
Sasa ukimwona na kitu hata ukinunua
Usimdhani hata hiyo nunua tu, usimdhani, kwa sababu kuiba mpaka wewe amehakikisha au yeye mwenyewe amekwambia bana naiba.
Na
Ikiwa mwenyewe amekwambia nimeiba,
Lakini
au wewe unaambiwa usimuulize, je, nihakikishie, je umeiba au nini?
Lakini wenyewe ukijua kabisa huyu ameiba, wacha kumtuhumu.
Lakini
Huyu ni
ustadh, swali ni hili, mtu anabaa kabisa na anajua huyu hii hapa ndio chumo lake linatoka, pesa zake ni za pombe.
Naam, naam.
Sasa akija kwako ataka kununua kitu fulani,
Unanunua haina shida, kwa sababu zile pesa zazunguka, zile pesa zazunguka. Kwa hivyo wewe ukasema ameuza pombe, akuja ataka wewe unachukua ile pesa kwa kuwa unamuuzia kile kitu. Kwa hiyo uchukue ile pesa kwa kuwa imetoka kwenye baa, kwa sababu unamuuzia kile kitu. Kwa hivyo hiyo inaruhusiwa kabisa. Na mishahara mingi kama vile tunaona itoka benki, wengine wanaenda. Kwa hivyo wewe uchukui kwa muktadha huyu wanachukua, wewe unachukua kwa sababu ya ile kazi, kwa sababu ya ile kazi inakuwa kwako ni halali, kwa yule mhusika kwake inakuwa ni haramu. Na hizi mali za haramu ziko viganyo vingi. Kuna mali ya haramu isiyorudishika na ile ambayo inaweza kurudishika. Unaona hata mtu anaweza kuwa ni kweli alisilimu na alikuwa akiuza pombe na ana pesa nyingi za mauzo ya pombe, labda aliweka katika akaunti, lakini amesilimu. Zile pesa je, atazifanyaje? Zitakuwa kwa kusilimu kwake zimekuwa halali? Kuna pesa za ubeti zile ambazo ni haramu, lakini sasa ametubu. Je, mtu anapokuwa ametubia zile pesa za haramu zinakuwa halali? Yaani mtu akitubia ile pesa inakuwa ni halali. Sasa itategemea ikiwa ni mali ya kurudishika, ili asamehewe dhambi zake itabidi arudishe, lakini kama hairudishiki basi itamtosha yeye kutubia. Kwa mfano pesa za pombe, alikuwa akiuza pombe, hizo huwezi ukarudisha. Ukawaita wote, jamani, niliwauza pombe miaka mingi, kila mtu aje aseme alikunywa glasi ngapi, nimrudishe hizi pesa, sitaki. Ni ngumu. Au pesa za riba, ulichukua mikopo ya riba ukajenga nyumba, hizi kurudisha ni ngumu, haiwezekaniki. Kwa hivyo ya kutoshea wewe toba. Lakini kama ulichukua haki ya mtu, shamba la mtu kapora, mali ile inaweza kurudishika. Kwa hivyo hiyo unarudisha, usiseme kwa kutubia basi ile shamba la mtu kwako limekuwa halali. Umefahamiana? Kwa hiyo kuna mali ambazo hazirudishiki, huwezi ukarudisha, ni ngumu, za haramu, na kuna nyingine zinaweza kurudishika. Kwa hiyo zile ambazo unaweza kurudisha ni kama hiyo ambayo ni milki ya mtu hasa ambayo ulichukua. Kwa hivyo ili usamehewe unahitajika kurudisha. Lakini kama ulichukua riba, ulichukua kamare, ulikuwa ukiuza vitu vya haramu, wewe ya kutosha wewe kutubia tu, kwa sababu vitu hivyo kurudishika ni ngumu, haiwezekaniki. Naam. Aya, haramu li ghairihi ina mambo mengi sana inaingia hapo. Kwa hivyo kitu kinaweza kuwa ni halali, lakini kwa sababu ya kitu fulani basi inakuwa ni haramu. Naona tufike hapo inshallah, tutakuja endelea katika upande wa al-makruh, lakini leo tumesoma haramu ziko mara mbili. Kwa hiyo hiyo migokaa sigara inaingia katika haramu li ghairihi, ni haramu kwa sababu ya madhara yaliyopo. Kama madaktari watathibitisha haina madhara yote, haina chochote, basi kila kitu, asli ya kila kitu ni halali mpaka ije dalili ya kuharamisha. Unaosema al-aslu fil ashiyai, al-aslu fil ashiyai al-hillu hatta yathbuta dalil ala hatta yathbuta dalil Ala tahrimihi. Al-aslu fil ashiyai al-hillu, asili ya kila kitu ni halali, yani kila kitu ni halali, sio haramu. Al-aslu fil ashiyai al-hillu, asili ya kila kitu ni halali, hata yathbuta dalilu, mpaka kuthibitike dalili ala tahrimihi, juu ya uharamu wake. Yani kila kitu Allah aliumba, kila kitu ni halali mpaka kupatikane dalili inayosema hii ni haramu. Kwa mfano nguruwe, kuna dalili tumeambiwa ni haramu tusile nguruwe. Mbwa tusile, kila waliye na makucha yenye kushambulia na meno misumari kama simba, hiyo imethibiti dalili ya uharamu. Kwa hiyo kile ambacho kimethibiti ni haramu linakuwa haramu, lakini kama hakuna, kila kitu ni halali isipokuwa mpaka kupatikane aya au hadithi inayosema kitu fulani ni haramu, lakini vyote ni halali asili yake. Sasa ndipo sasa Allah aeleze hii ni haramu, hii ni haramu, hii ni haramu, vilivyonyamaziwa vinakuwa ni halali. Kwa maana mtu atakula, je, nyoka ni haramu? Nyoka hakuna hadithi wala aya inayosema ni haramu, lakini uharamu wake itakuwa kwa sababu imesema wayuharimu alaihim alkhaba'ith, mmeharamishiwa vilivyo vibaya. Sasa nyoka si mzuri, huyu ataingia katika vilivyo vibaya maadamu ni vitu vibaya. Lakini mtu atakwambia maadamu hakuna dalili inayosema moja kwa moja nyoka ni haramu, na labda tukila haina madhara yoyote, kama vile Wachina wanakula hatujasikia kwamba inawadhuru, basi itakuwa ni halali kukula hao wadudu, mende, asili yake ni halali mpaka kuwepo na dalili ya kuharamisha kwamba mende ni haramu. Ikiwa kutakuwa kuna madhara basi. Lakini kuna watu wanakula mende, wanawakaranga vizuri, wanaweka tomato nini, unakula bila haina, basi itakuwa ni halali, kwa sababu al-aslu fil ashiyai, asili ya kila kitu ni halali mpaka kuwepo na dalili ya kuviharamisha. Kwa hiyo asli kwanza ni halali, alafu ndio kunakuja dalili hichi ni haramu, hichi ni haramu, hichi ni, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala sema huwa alladhi khalaqa lakum ma fil ardi jami'a, Mwenyezi Mungu amekuumbieni vilivyomo ndani ya ardhi ni vyenu, lakum ni vyenu vyote, mvitumie. Sasa ndipo Allah alete aya au hadithi au maelezo aseme hii ni halali, hii ni haramu, hii ni haramu, sio halali, ni haramu, ni haramu, ni haramu, kuvitoa vya. Ndio maana katika Qur'an sema qul la ajidu fima uhiya ilayya muharraman illa an takuna maitatan au daman masfuhan au lahma khinzir, ya kama mimi sioni vilivyo haramu isipokuwa dama masfuha, damu iliyo nyingi, au lahma khinzirin, au nyama ya nguruwe, na pia maiti, kitu kilichokufa chenyewe bila kuchinjwa vilivyo halali. Hivyo ndivyo vimetajwa vilivyo haramu. Alafu katika hadithi Mtume pia akataja vitu ambavyo ni haramu, msile hii, msile hii, msile hii. Lakini asili ya kila kitu ni halali. Kwa hiyo mtu anapokuja sema kukaa kwenye kiti ni haramu, sasa yeye ndio anahitajika alete dalili ya uharamu, sababu kila kitu ni halali. Sasa alete dalili ya uharamu wa kitu. Ndio maana wanaovuta sigara watakuuliza dalili, sio wewe ulete dalili ya kuhalalisha, dalili ya uharamu. Kwa hiyo utatapatapa utafute dalili kwamba uharamu wake ni kwa sababu ya madhara. Kwa hiyo mtu ale kila kitu, lakini mpaka ithibitike dalili ya uharamu wa kile kitu. Kwa hiyo kama unaweza ukata hizi nyasi ukachemsha ukata, labda hutoulizwa je, ni halali? Ni halali mpaka pawepo na dalili ya uharamu kwamba nyasi ni haramu, lakini maadamu hakuna, inabaki katika asli halali. Mafhumu?
Naam.
Kwa hivyo hata ukikata magamba ya mti ukachemsha ni dawa.
Hutoambiwa ni haramu, ni halali mpaka pawepo dalili ya uharamu. Kwa hiyo kila kitu ni halali mpaka ithibitike uharamu wa kitu kile. Hiyo ndio kaida au msingi wa wanachuoni wa fiqh, wasema al-aslu fil ashyai al-hillu, asili ya kila kitu ni halali, hata yathbuta dalil ala tahrimihi, mpaka ithibitike dalili juu ya uharamu wa kitu kile. Naam, subhanakallahumma.